And all, lakini I really wish anisikiliza sasa hivi akujue vizuri. Husna ni nani, anatokea wapi, mkoa gani, na vingine vingi. Kwa hiyo hebu tuanzie hapo kwanza.
Mimi kama hivyo Husna ndo jina langu halisi kabisa. Mimi naitwa Husna Chaula. Mimi kwetu Makete.
Iringa.
Sisi ni Wakinga. Ila nimekulia Mbeya, Chunya kwenye madini kule. Mimi ndio kwetu ambako nimekulia. Ila kabila langu mimi ni Mkinga.
Mkinga. Ilikuwaje kuja Dar? Ndiko ulikuwa kwa muda mrefu au ulikuja kwa sababu za kazi au ilikuwa vipi?
Nilikuja kwenye kutafuta maisha. Mimi kama nilivyosema nimekulia Chunya, Mbeya. Kwa hata huku Dar nilikuja kwenye harakati tu za kujipambania yani, kutafuta maisha. Nakumbuka nishakuja Dar ni mara mbili. Nilikuja mara ya kwanza maisha yakanishinda, ndo nikaondoka nikaja nikarudi tena 2019.
Maisha yalikushinda kwa sababu gani mara ya kwanza?
Mara ya kwanza ndo situation ambayo ilinikuta, yani kuna baada mimi ya kumaliza chuo, kuna watu nikawa nimeongea nao masuala ya kazi, wakaniambia nije huku Dar kuna kiwanda cha mikate nije kufanya kazi. Yaani nikuja huku niwe huku kama nini secretary kwenye hiyo ofisi.
Ndio.
Kwa wao walinikatia tiketi ya basi, wenyewe walikuwa wakapanda ndege, yani kwamba mimi nitawakuta Dar. Kwa hiyo nilipofika tu Dar, hiyo tumefika ilikuwa usiku, kipindi hicho stand iko Ubungo.
Yeah.
Tumefika Ubungo ilikuwa mida ya saa 1 jioni. Na wapigia wenyeji wangu, nakumbuka hapo toka nimezaliwa sijawahi kufika Dar.
Hujui kabisa.
Nikawapigia simu wenyeji wangu, cha kusikitisha wote wakawa hawashiki simu. Baadaye yule ambaye nilikuwa nawasiliana naye toka niko natoka huko nilikotoka akawa hapokei, baadaye akawa hapatikani kabisa.
Mungu wangu.
Sasa fikiria huko Ubungo afu mkononi una 6,000. Unafanyaje?
Pagumu sana hapo.
Nilikuwa na 6,000. Sasa nikawa nawaza hapa namwambia nani ambaye ataweza kunisaidia. Piga simu huku, piga simu. Dakika zimeenda. Imefika mida ya saa 3. Saa 3 naenda saa 4. Maana nipo na begi langu nimekaa pale Ubungo stand.
Usiku hiyo.
Alafu kwenye gari humo kuna rafiki yangu ambaye nimesoma naye chuo, tulipanda naye basi moja. Inabidi nimuombe yule rafiki yangu kwamba sababu tumekuja wote huku, mimi mwenyeji wangu ambaye nimemfuata hapatikani. Naomba nikalale ambako unaenda kulala wewe, kesho niwatafute wenyeji wangu. Rafiki yangu akasema na mimi pia huku nimekuja kufanya kazi. Subiri nimpigie bosi wangu kama atakubali kufanya nini?
Tuone atasemaje.
Kukupokea. Kwa akampigia simu huyo bosi wake, bosi wake akasema mimi sitaki wageni.
Alikataa.
Sababu wewe mwenyewe mgeni unaweza kuleta tena watu wengine sijui nini ile. Kwa rafiki yangu yule kweli alikuwa na moyo wa kunisaidia, lakini ni sababu tu yule bosi wake alikataa kupokea mtu mwingine. Kwa hiyo rafiki yangu akapanda pale pikipiki, wamekuja kumfuata, akaniacha pale.
Akaondoka.
Yaani niliwaza, nikaanza kulia, nikampigia simu mamangu mdogo alikuwa na Kategeta. Mama mdogo, naomba niko Ubungo hapa nimefika, niliwafuata hawapatikani. Akaniambia, niko Msimbazi kwenye harusi, njoo kwenye Msimbazi. Sasa nikiwaza Msimbazi mimi napajulia wapi? Yaani ni mdaa mgeni, mtu ananiambia niende Msimbazi afu sielewi naanzia wapi.
Hupajui.
Baadaye nikaja kukumbuka kuna jamaa mmoja nilikuwa nakula kula hela zake wakati tupo kijijini.
Mambo yako ya kula nauli za watu.
Yule kaka alikuwa ananipa hela, sio nikiomba hichi ananipa, sio nini, lakini akiniambia masuala ya kukutana, chenga nyingi.
Namkimbia.
Nilikumbuka kama siku mbili tatu aliniambia nakuja Dar kujumua mzigo, alikuwa na duka huyo mtu. Sasa nikasema hebu nimpigie huyu, anaweza kawa msaada, maana sina tena msaada mwingine. Ndio nikampigia. Jamaa alikuwa ananikubali. Chapo akapokea simu. Nikamwambia huwezi amini niko Dar. Akasema Husna serious uko Dar? Nikamwambia ndio niko Dar, lakini hapa nimepata pa kulala sielewi naenda kulala wapi. Akaniambia mimi niko Manzese Tip Top, kuna hoteli nimefikia.
Yeah.
Nikamwambia sasa nisaidie tunaonanaje? Akaniambia no, chukua usafiri njoo nitakuja kulipa. Nikamwambia ni hata jinsi ya kuchukua usafiri hapa nilipo mimi Dar ni mgeni, sielewi.
Sielewi.
Labda tu nifanye nini?
Unifuate.
Unifuate. Akasema sawa nakufuata. Akaja na taxi mpaka pale bwana watu kaja kunichukua. Kanibeba pale tumeondoka mpaka hotelini. Nifika hotelini kanikaribisha tu vizuri. Chakula nikaletewa nikala. Kumbe nakula kwa bili zangu.
Lakini wakati huo hujui sasa.
Sasa juzi nikajua ndio yule yule wa kijiji, yule ambaye namjua labda. Kaniagizia hadi vinywaji mwenyewe nikanywa bia zangu pale. Hivyo sasa kilichokuja kutokea tukashindana na yule bwana ni show kupitiliza. Sasa sijui ndo alikuwa ananikomoa, analipiza zile hela zake ambazo alikuwa anakula kule kijijini.
Mungu.
Sasa yani alipeleka, ilifika hatua nikasema too much, naomba maji siwezi.
This is too much.
Umeona? Basi nikamwambia mimi jamani mimi siwezi, naomba. Akaanza kuhubiri basi mle chumba kizima anaongea mwenyewe. Kwani unalala mimi ni kakako? Umeshakula vyangu vingapi? Sijui nini nini. Nikamwambia wewe naomba niache. Nikashusha mto nikalala chini. Nimelala sasa kutokana na safari tena safari ya masaa mengi.
Kuchoka.
Bado hicho alichonifanya, alafu nimechoka kwa nikalala. Nilivyokuja kushtuka ni saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi naangalia kitandani pale jamaa simuoni.
Hayupo.
Naingia chooni mle hayupo. Inabidi nimpigie simu.
Ikaita akaniambia, nikamwambia mbona hapa haupo, uko wapi? Nibaki hapa mimi nafanya nini? Mimi nishaondoka nenda zangu Tunduma. Nikamwambia katukana na matusi, nikasema sawa tu, nikaachana naye. Nikasema sababu amenipa hifadhi, nimelala asubuhi imefika, niwatafute wale waajiri wangu.
Umelala usiku mmoja.
Kwa hiyo ilipofika asubuhi, nilivyotoka sasa pale baada ya kuongea naye nikalala, nikasubiri mpaka muda saa 3 nikaenda shuka kwenye chai. Si unajua mahoteli kuna free breakfast. Nimeshuka kwenye breakfast, nimekunywa, nimemaliza, nimebeba mabegi yangu ndo nitoke, nashangaa naletewa bili. Nashuka kwenye zile ngazi kwanza naambiwa dada, tena dada vipi tena? Chai ile si ya bure. Naambiwa unadaiwa hela ya room 60,000. Room tu yenyewe ni 60,000. Bado vile ambavyo nilikunywa zile pombe, vyakula, sijui maji niliagiza, kuna vitu pale hivi.
Vyakula nini?
Kwa bili kama laki na kitu hivyo. Kwa jamani ameacha bili, amesema mimi ndo nalipa. Kumbuka mkononi na ile 6,000 ambayo nitoka nayo mkoa. Niliishiwa pawa.
I see.
Hey, nikasema jamani dada naomba niitie nani meneja wako nimuelezee. Akaja meneja nikaanza kumuelezea, nikaanza kumuonyesha hadi vyeti vyangu vya shule. Mimi huku nimekuja hivi, nikajielezea sana, huku kwa kulia na machozi kabisa. Ndio yule meneja pale alivyoniambia basi uache begi. Na wenyewe walikuwa na moyo tu, mtu ukatelekeza begi kwa sababu ya laki.
Ni kweli.
Lakini waliamua tu kama kunisaidia. Kwa nikaacha pale begi, nikamwambia naomba niende huko ninakoenda, nikipata pesa nakuja kukomboa begi langu, naomba mnipe tu masaa. Yaani begi langu alitolala hapa. Wakanikubalia kweli, mimi nikatoka pale, bado waajiri wangu nilikuwa nawapigia simu wakawa bado hawapatikani.
Hawapatikani.
Yule mamangu mdogo aliniambia yuko Msimbazi, ndio nikampata. Kwa akanielekeza njoo mpaka Tegeta. Kwa nikaenda mpaka kule kwao, nikawa nakaa pale, nimekaa pale kuna fanya, ndio siku kama ya kesho yake wale waajiri wangu wakawa wamepatikana. Kwa hiyo nilivyowapigia simu wakanielekeza, samani kuna matatizo yalitokea sijui nini na nini. Bati njoo Biafra Kinondoni. Ndio uje uone hiyo ofisi yenyewe. Nikamwambia hata nauli ya kuja kwa Biafra mimi sina.
Sina.
Yule akanitumia shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Alivyonitumia 5,000 ndio hiyo, yani 5,000 ni hela ndogo, lakini mtu akanitumia hiyo. Nikabidi pale nimwambie mamangu mdogo, naomba hapa nisaidie, ni mtu wa kunisindikiza mpaka huko Biafra, maana peke yangu mimi sipajui.
Sipafahamu.
Ndio kuna mtoto wa pale nyumbani nikasindikizwa naye mpaka Biafra. Tumefika nikaonana na hao watu, nikaonyeshwa hiyo ofisi yenyewe kwamba ndio inafunguliwa Jumatatu. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Jumatatu ndo kazi inafanya.
Inaanza
Kwa nikafanywa pale interview, kaonekana nimeweza, Jumatatu nije niingie nini?
kazi.
Nikaelekezwa hadi sare, sijui za kuvaa, kila kitu. Basi nimeondoka, nikarudi kule nyumbani. Nimerudi nyumbani Jumapili jioni. Napigiwa simu, ile sehemu ambayo utakiwa tukafanye kazi pameungua moto. Kwa hiyo ilikuwa ni balaa juu ya mabalaa.
Uliaga nyumbani lakini kwa wazazi, maana isiye kama ulitoroka. Mbona mambo yalikuwa hivyo yani?
Ndio hivyo, yani situation ilikuwa ngumu. Baada ya hapo nikaona tena mambo, nikaona dunia imenielemea. Nikaomba pale, omba omba pale jamani, nikasema wale wananidanganya, labda hawajanitaka niingie kazini, wamenifanya kunidanganya.
Wameamua kupotezea.
Lakini kumbe ni kweli na kweli nikaona hadi kwenye vyombo vya habari ile sehemu ilikuwa imefanya nini?
Imeungua
Imeungua. Kwa hiyo ndio hivyo. Nikabaki pale kwa mamangu mdogo mpaka siku ngapi ngapi, nikasema niangalie situation ya kuja kurudi wapi? Kurudi mkoa.
nyumbani.
Sasa nikakumbuka kuna maza mmoja nilikuwa nawasiliana naye zamani. Nikasema hebu nimpigie simu, anza labda akanipa connection ya kazi nyingine.
Nyingine.
Nilipompigia simu yule mazaa akaniambia, njoo Kitunda lelini kule Ukonga. Njoo huku, njoo tuongee, labda kuna kazi unaweza ukafanya nini? Ukapata.
Ukafanya.
Kwa hiyo nikatoka kule, nikamwambia hata nauli sina, naye pia akanitumia 5,000, sina napewa 5,000. Nikachukua pale nikaulizia daladala za kutoka pale hivyo hivyo mpaka kule. Nikafika pale akaniambia mimi sipo, nipo kazini, ila kuna mdogo wangu atakupokea hapo. Kwa hiyo nikaenda kuonana na huyo mdogo wake, akanikaribisha kweli vizuri, chakula, akaninunulia vinywaji, tunamsubiria huyo mama aje. Baadaye mama akawa amekuja mida ya jioni. Ndio nikaanza kuongea naye pale ilivyokuwa, akaniambia pole Husna. Lakini mimi kazi hapa mbona naweza kukupa na duka hili la vinywaji. Labda uweze kufanya nini?
Kuuza hapo sasa.
Kuuza, uwe yani uwe ndio yani uwe main mle niwe nauza. Duka la vinywaji lilikuwa lina vinywaji vingi kubwa.